Kama mjuavyo ni kwamba taifa limepitia katika kipindi kigumu sana kutokana na kadhia ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025 wakati wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Kadhia hiyo imesababisha hasara ya roho za watu pamoja na uharibifu wa miundo mbinu na mali za serikali na watu binafsi. Tunawapa pole familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa kupoteza wapendwa wao, na tunamuomba Mwenyezi Mungu azipokee na kuziweka mahali pema kila mmoja panapostahiki kwa wote waliofariki dunia, na tunawaombea majeruhi wapate kupona upesi. Aidha, tunawatakia roho ya subra na faraja ya Mwenyezi Mungu wale wote waliopoteza mali zao na ajira zao. Baada ya kuwafuatilia kwa kina na kutafakari mambo mbalimbali kuhusiana na suala hili, JMAT imeona mambo kadhaa yatokanayo na kadhia hiyo. Moja, yaliyotokea yamezaa chuki na athari kubwa ya kisaikolojia katika akili na mioyo ya watu. Hivyo taifa linahitaji uponyaji kwa waathirika wote. Pili, mshikamano, udugu, upendo na umoja wa kitaifa umeathirika kwa kiasi fulani kutokana na matukio haya. Hivyo yafaa kuziondoa tofauti zetu na kuziba ufa uliojitokeza mapema ili usizidi kuwa mkubwa. Tatu, yaliyotokea na yanayoendelea yameanza kuleta hisia za udini na hivyo kuamsha hisia na mihemko ya kiimani na kidini, jambo linalotakiwa kushughulikiwa mapema, kwani likikomaa linaweza kuleta madhara makubwa kwa taifa.